Ninaomba unisomee kitu kimoja, mtu wa Mungu. Yohana sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 na mstari wa 13. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na mstari wa 13. Nikuonyeshe watu ambao wamewekewa lugha mpya, lugha safi ambavyo wanapaswa kuwa. Haijalishi mtu amekuja kuzungumza lugha gani katika ulimwengu wako wa roho, haijalishi mtu amekuja kuzungumza na kunena maneno gani ama kwa lugha gani katika mazingira yako, haijalishi mtu amekuja kuzungumza vitu gani baina ya wewe na watu wengine, lazima uwe makini kujua ya kuwa wewe ni mtu ambaye umezaliwa na Mungu. Wewe ni mtu ambaye haukuzaliwa katika ulimwengu wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye umepewa ulimwengu wa roho na Mungu, na pia umepewa lugha mpya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ndio maana neno linasema usemi wenu, kwa sababu katika lugha ndipo pale tulipodakwa. Neno la Mungu linasema katika wingi wa maneno yenu mmenaswa, katika kunena kwenu mmejinasa wenyewe. Kwa hiyo lugha ni kitu muhimu sana cha kuzingatia. Ndio maana tunazungumza vizuri, tunasema Mungu akubariki mtu wa Mungu, tunasema vizuri, tunasema Bwana akubariki, tunazungumza vizuri. Iko lugha ambayo inaitwa ni lugha safi, ni lugha peke yake ambayo ni ya kiungu, ni lugha peke yake ambayo haipatikani patikani katika mambo yaliyoharibika. Ni lugha, ni lazima uelewe mawasiliano yako unapokuwa unayapeleka. Kumbuka, lugha ni mawasiliano baina ya Mungu na Mungu, baina ya mtu na Mungu. Kwa hiyo ni lazima lugha yako na usemi wako uwe mwingine. Nisomee mtu wa Mungu kama umefika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 12 hata wa 13. Nisomeni, ninaomba unisikilize. Nimelenga zaidi mstari wa 13, lakini naomba usikilize mstari wa 12 unasemaje?
Neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
Neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu au watoto wa Mungu.
ndio wale waliaminio jina lake.
Sasa hiyo ni sifa ya kwanza ya mtu ambaye amewekewa kitu exceptional, kitu cha tofauti, amewekewa lugha iliyo safi. Anasema yeyote anayeliitia jina la Bwana anaokolewa na anafanyika kuwa mwana. Yoyote anayelipokea jina la Yesu Kristo, anayempokea Mungu ya kuwa Bwana na wa maisha yake, anayempokea Yesu ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anafanyika kuwa mwana. Na ndiyo maana anasema ndiyo hao waliaminio jina lake. Sasa nakupa sifa ya watu ambao wanapaswa waongee lugha tofauti. Haijalishi mazingira yametamka nini, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi hata vitu vinasema nini, maana kuna vitu pia. Kumbuka, watu wanaweza kutumia vitu katika kukuharibia lugha, na wachawi pia wanatumia vitu, wanaloga kwa kutumia vitu. Lakini nimekuambia lugha ni mawasiliano ama njia ya mawasiliano baina ya mtu na mtu, baina ya vitu na vitu, baina ya mazingira na mazingira, baina ya nyakati na nyakati, baina ya muda na muda, baina pia ya mtu na Mungu, lakini ni baina ya ulimwengu na ulimwengu. Sasa yako mawasiliano, watu wanawasiliana kwa kutumia vitu, haijalishi wao wanawasiliana kwa kutumia vitu, aidha wanawasiliana kwa kutumia maneno, wanaharibu ulimwengu wako wa kiroho, wanaharibu ulimwengu wako wa kiroho, wanaharibu ulimwengu wako wa kiroho. Lakini ninachoomba utambue ya kuwa wewe ni mtu, neno la Mungu linasema waliozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. That's a very good point to note, kwamba wewe umezaliwa. Kawaambie hata adui zako kama hawajui ya kuwa wasikuone kama ulivyo, wakafikiri una exist tu. Wewe umezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umezaliwa si kwa damu. Wanafikiri kwamba wanamfahamu mama yako, wanasema tukiroga kwa kupitia mama yako, tukizungumza kwa kupitia sijui nani, tukitumia hata vitu kwa namna gani, huyu tuna uwezo wa kumkomesha. Wanashindwa kuelewa Yohana wakati anasema yeye Mungu Ndiye mzabibu wa kweli. Akasema wako pia hata matunda ya huo mzabibu, yako matawi ya huo mzabibu. Wapo watu waliozaliwa si kwa damu na nyama hii unayoiona. Ndiyo maana tunazaliwa mara ya pili. Neno la Mungu linasema waliozaliwa si kwa damu. Endelea.
Wala si kwa mapenzi ya mwili,
Hapo ndipo ninapopapenda. Yaani mimi sitokani eti kwa sababu unajua kuna watu wengine wanasema sasa hivi tuzae mtoto, wanapanga ndo unazaliwa. Lakini kuna wengine tulizaliwa bila mpango wa mapenzi ya mwili wala wa mapenzi ya kibinadamu. Hatukupangwa kwenye ratiba, lakini tulitokea. Hatukupangwa katika elimu na namna yoyote, lakini tulitokea. Lakini hawajui ya kwamba aliyekusudia hiyo ni Mungu. Utanielewa hapo mstari unaofuata. Haujazaliwa kwa mapenzi ya mwili. Haukuzaliwa ili utimize matakwa ya mwili. Haukuzaliwa ili utimize matakwa ya wanadamu wanavyotaka wao ufanye. Wao wanataka ufanye kwa namna ile, lakini Mungu anasema haukuzaliwa kwa mapenzi ya mwili.